Unaweza kuona kesho kule watu wengine wanakamata hadi samaki.
Kule kesho samaki. Anko, unavuka? Bora uvuke hapa, maji yanapita pale, yani patabomoka pale, itakuwa wa huku wa huku. Ah, Dube, umekuja kushuhudia? Umekuja kuona? Ha, nani kasema nyinyi mmefanikiwa? Kwa sababu sio serikali, ile ni mtu binafsi mwenyewe kaamua.
Serikali sio kaamua mtu binafsi.
Ah,
Wajomba, wajomba.
Nyinyi mtakosea.
Angalieni kwanza hapa. Hapa inapitisha maji unajua.
Panapitisha ndio tumeshawaambia tayari, mbona watu usikae ng'ambo ile, pameshakata tayari.
Limejikata hivyo, limejikata kabisa.
Hapo mbona kwani kule maji si ndio yalianza kupita hivyo hivyo? Yanatokezea kwa kule.
Jamaa anasema amefanikiwa.
Yamekatika kwa juu yake, sio pale.
Ah, pale pame nini?
Palishaongelewa ile pacha jinsi alivyoitega ile hakutega. Yaani pale katega pacha ya kuyapisha maji yapite nyuma ya mgongo.
Ehe.
Kafika mpaka achia hapa kabisa.
Sasa umeruhusu maji yapite nje ya nyuma ya mgongo.
Sasa utaachia pale bana.
Hapo panapitika. Basi hii ni eneo la Misegesi, njia ambayo inaunganisha Mwembeni kwenda Lugala mpaka Igawa. Lakini hapa ni kipande ambacho cha kutoka Mchangani kuja kwa Mbyalu katikati. Mto ulizibwa. Ulizibwa kwa udongo, wadau wengi wengi walichangia pesa, hususani dayosisi ya Ulanga Kilombero, Lugala Hospitali. Na wadau wengine mbalimbali walichangia kwa ajili ya kuziba mto kwa sababu unaleta maafa katika maeneo ya makazi pia na maeneo ya malazi hususani hospitali. Lakini sasa tunapozungumza kwa sasa, Malinyi yenyewe haijawahi kupokea mvua ambayo kubwa ya kuweza kuvunja ule ukuta. Lakini usiku wa jana kuamkia kwa leo wa tarehe 30 kuamkia tarehe 31, mvua imenyesha huko juu milimani na pia imeweza kushusha maji kutoka huko milimani. Maji yamepita nyuma ya mgongo wa ule ukuta ambao uliokuwa umejengewa. Kwa hiyo huu mto pale hakupasua binadamu, bali mto wenyewe ndio uliamua kupasua kwenda kuelekea sehemu nyingine. Lakini si binadamu tunahangaika kuziba, tunakuwa bado hatuwezi. Namkumbuka hata Rais Magufuli alisema mto huu hauzibi, turuhusu upite, bali tujenge madaraja, tukamilishe daraja zetu ziwe vizuri. Kwa hiyo haya ndio matokeo ambayo ya Malinyi kwa siku hii ya leo. Kwa hiyo tuko na Mtama TV. Mtama TV anaendelea kufuatilia habari hizi kutoka wilaya ya Malinyi. Huu ndo mto, ndo maji yaliyopasuka leo hii, hata masaa mawili hayajafika kuanzia sasa, kuanzia saa 6, saa 5 kuja kwenye saa 6 mpaka sasa hivi tunavyozungumza. Kwa hiyo hii ni habari ambayo inapatikana Mtama TV kutoka wilaya ya Malinyi. Iko hivi. Hawa ni wakazi mbalimbali wamekuja kushangaa kwa sababu wadau walisema wamedhibiti na hawato nani. Yep. Hawa ni wananchi wa wilaya ya Malinyi pia wengi wamekuja kushangaa kujithibitishia. Lakini tuko hapa tunaendelea kushangaa. Lakini pia mkandarasi au tuseme watu wa TARURA waliwaza kwamba hapa wanaweza, kwa sababu wameziba mto, wavunje waweze kutengeneza daraja vizuri, kwa sababu pia ilikuwa limebomolewa bomolewa na hayo hayo maji kwa siku za nyuma, hususani mwaka jana 2024. Sasa kuja 2025 wameziba, wamesema hapa tutoboe ili tuweze kupajenga vizuri. Lakini sasa leo hii pasipo kutegemea mvua haijulikani wapi imenyesha, lakini huko milimani imenyesha usiku wa jana kuamkia leo. Kwa hiyo mvua imezidi, basi maji yameteremka huko bondeni pamevunja. Lakini hapa leo sijajua TARURA watatuambia nini, na wamechelewa kutengeneza mpaka leo. Toka wavunje hapa hawajawahi kutengeneza hata siku moja. Toka wavunje mizigo ile kule mnaiona ng'ambo pale, na binadamu wengine wako ng'ambo. Kwa hiyo iko hivyo hao wananchi mbalimbali, na hapa panaendelea kubomoka. Lakini mpaka ikifika saa 8 saa 9 na imani kabisa kwamba hapa pia patakuwa hakuna mtu anaivuka zidi ya kuzunguka tena njia ya Malinyi mjini kuelekea kanisani Madumbo. Hicho ndicho ambacho kitakachokuwa kimejiri katika wilaya ya Malinyi kwa siku ya leo. Asante, tunashukuru. Endelea kufuatilia Mtama TV.